Yesu ulikufa msalabani kwa wokovu wetu. Ukafufuka Yesu. Uko kati yetu. Mungu wa uwezo. Mungu wa nguvu. Mungu wa nguvu. Na wa mamlaka. Mungu mweza vyote. Mungu wa ushindi. Washinda shetani. Mungu muponyaji. Mungu wa Milele yote. Amina, amina. Tunaendelea kuita jina la Yesu, jina la uwezo, jina la mamlaka, jina la ushindi, jina la ufufuo, jina la uumbaji mpya. Jina la Yesu litutawale, litawale afya yako, litawale kazi zako, litawale maombi yako, litawale proje zako, litawale nyumba yako, familia yako, vyote ulivyo navyo, hali yako yote. Jina la Yesu lilete ushindi, lilete uponyaji, lilete deliverance, lilete baraka kwa wingi. Jina la Yesu, ita jina la Yesu. Yesu, endelea. Yesu. Uya baba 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 baba, Yesu wa Yesu atandala nanda. Baba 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 baba. Uya baba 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 baba. Uya baba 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 baba. Baba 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 baba. Uya baba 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 baba, Yesu atandala nanda. Mara la shaka la la la.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, asifiwe Yesu Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, asifiwe Yesu Mwokozi. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, asifiwe Yesu Mwokozi. Ina nguvu, nguvu, nguvu zaidi katika damu ya Yesu Mwokozi. Nguvu, nguvu, nguvu zaidi katika damu ya Yesu. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, asifiwe Yesu Mwokozi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, asifiwe Yesu Mwokozi. Tuna ushindi, ushindi, ushindi zaidi katika damu ya Yesu Mwokozi. Ushindi, ushindi, ushindi zaidi katika damu ya Yesu. Ita damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Mwokozi, damu ya Yesu, asifiwe Yesu Mwokozi. Ita damu ya Yesu Kristo ingie ndani ya kichwa chako, ndani ya masikio yako, ndani ya macho yako, ndani ya pua yako, kinywa chako, ndani ya kifua chako, ndani ya tumbo lako, ndani ya maungo yako ya uzazi. Damu ya Yesu ndani ya kila kiungo. Damu tukufu ya Yesu Kristo safishe kila tone la damu yako yenye kuharibika. Damu ya Yesu Kristo iponye kila ugonjwa, kila udhaifu, kila ulemavu, iondoe mikosi na laana kwa maisha yako. Ita damu ya Yesu kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Nazareti.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Tukae. Fungua mikono, ambia Yesu shida zako. Yesu Kristo anazijua, ila kwa gisi alivyowatokea mitume wake kwenye bahari ya Galilea, akawauliza, enyi watoto wadogo, mumepata kitu? Mletee jibu lako, mwambie magumu yako kwa sauti. Wakati huu waimbaji wanatia wimbo wa kuendelea kualika nguvu ya jina la Yesu kwa sauti ya chini chini. Ongea na Yesu, simulia na Yesu kwa sauti. Esprit Saint, viens par la puissante intercession du cœur immaculé de Marie, ton épouse très aimée, Dieu Père de notre Seigneur Jésus-Christ. Nous confessons que nous voulons avoir aucune part avec l'esprit du mal. Nous réclamons sur nous, sur ces lieux, sur ces enfants de Dieu, sur tous ceux qui nous suivent en ligne, la protection du précieux sang de notre Seigneur Jésus-Christ. Très glorieux Prince des armées célestes, Michel Archange, défendez-nous dans le combat contre les principautés et les puissances, contre les chefs de ce monde des ténèbres, contre les esprits du mal répandus dans les airs. Venez en aide aux hommes que Dieu a fait à son image, à sa ressemblance, et racheté à Sion pour la tyrannie du démon. C'est vous que la Sainte Église vénère comme son gardien, son protecteur. Vois que le Seigneur a confié les âmes rachetées pour les introduire dans la céleste félicité. Conjurer le Dieu de paix d'écraser Satan sous nos pieds, afin de lui enlever tout pouvoir de retenir les hommes capricieux et de détruire l'Église. Présentez au Père nos prières, afin que bien que les enfants miséricorde du Seigneur. Le Jésus vous-même notre serpent, qui n'est autre que le diable ou Satan, pour le précipiter enchaîné dans les abîmes, en sorte qu'il ne puisse plus jamais se brûler dans son. Au nom de Jésus, que tous genoux fléchissent, au ciel, sur terre et aux enfers, et que tout langue proclame Jésus est le Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Efata, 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 Talitakum, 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 Efata, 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 Ura Baba, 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 Ura Baba, Baba, Sika Maranatha, Baba, Ubayora, Sika Maranatha, Maranatha, Mara Sara Sara Baba, Baba, Sika Maranatha, Baba, Baba, Sika Maranatha, Ubayora, Sika Maranatha, damu ya Yesu, Maranatha, Ura Baba, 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 Sika Maranatha, Baba, Ura Baba, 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 Ura Baba, Baba, Baba,
Tenda kwa huruma Baba. Baba tenda kwa huruma. Baba tenda. Sikia Baba na utende. Baba sikia na utende Baba. Sikia kilio Baba. Baba sikia kilio na utende Baba. Sikia kilio cha kila Yesu, ona shida za ndugu zetu Yesu, ona shida za ndugu zetu Yesu. Yesu, angalia na upendo Baba. Baba, panguza machozi, Baba, panguza machozi Baba, Baba, panguza machozi. Fungulia malaika wako Baba, fungulia malaika wako Baba, malaika waliorushwa jiwe Baba, malaika waliorushwa jiwe juu ya kaburi lako Yesu. Yesu, sikia Baba, ondoa kila magumu Yesu ya kila mmoja Yesu.
Sasa katika uwezo tulio nao katika jina la Yesu Kristo mfufuka, jina la uwezo, jina la ushindi, jina la mamlaka, tunatoa mamlaka juu ya pepo mchafu, juu ya mashetani, juu ya mizimu, juu ya nguvu zote za giza katika anga, juu ya nchi, juu ya bahari, chini ya bahari, ndani ya mashimo, ndani ya miji na vijiji, ndani ya mashamba, ndani ya njia zote, ndani ya maeneo yasiyojulikana watu, hadi kuzimuni, kuzimu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, ya tano na kuendelea.
Ndiyo, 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 ndiyo Yesu, ndiyo,
Tunatoa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo mfufuka juu ya hizo nguvu zote za giza, za ubaya, ili zitoweke kwa jina la Yesu.
ndiyo, ndiyo, sahihi, sahihi, sahihi,
Tunaita malaika mkuu Mikaeli, malaika mkuu Mikaeli, shuka na upanga wako wa moto, shuka na upanga wako wa moto, shuka na upanga wako wa moto, shuka na mkuki wako wa moto.
ndiyo, wenye nguvu, ndiyo, ndiyo, piga, upige, upige kabisa, ndiyo, ndiyo,
Piga, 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 choma, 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 kila pepo mchafu, kila mzimu, kila shetani, mapepo mabaya yote yanayojulikana, yasiyojulikana, yanayoonekana kwa alama Yesu na yanayofichama, tunawawinda, tunawafuatilia hadi mwisho, hadi vichwa vyenu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
ndiyo, kila pepo shetani pamoja shetani moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndiyo, ndiyo, shetani ondoka, moto, moto, Unawaka shetani
Saa hii Yesu Kristu anawasha moto wa Mungu. Moto huo umewaka. Kati yetu kuna wale wanaosikia joto kali ndani ya kifua, wengine ndani ya tumbo, wengine ndani ya maungo. Huo moto wa Yesu Kristo mfufuka, tuendelee kuuita, uteketeze, uchome, uunguze vyote visivyoambatana mapenzi ya Mungu ndani mwetu, kando kando yetu na popote. Ita moto, moto wa Mungu shuka, tuite moto kwa nguvu. Moto wa Yesu shuka, moto wa Yesu shuka, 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 moto wa Yesu choma, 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 angamiza, teketeza. Moto wa Yesu shuka, moto wa Yesu choma, moto wa Yesu choma,
Katika sala hizi Yesu iko natakasa wale waliotegewa mitego juu ya miguu yao. Wakati tulipokuwa katika maabudio, walisikia wakati wa homilia ya padri, kuna watu wengi sana Mungu amewajaza na nguvu ya Roho Mtakatifu. Wakati walifasiria ya kwamba Mungu yuko pahali pote, wengi walikuwa wakiwaza Mungu tu anaonekana kanisani, kisha walikuwa hawawezi sali sala zao katika nyumba zao, walikuwa wakifungwa na shetani juu ya hii mawazo. Mungu aliwapa nguvu ya kiroho, hata saa hii mtaanza sali mahali mtakapokuwa, Mungu atawakuta. Mumshukuru Mungu.
Wengine walifika, kazi zao zilikuwa zimeenda ovyo. Wanapoanza kazi, kazi zinaenda vibaya. Walikuwa wameanza kata kitumaini, lakini leo Yesu Kristo mfufuka anasema, tupa nyavu zako upande wa kuume. Ujaribu tu na utamani kufikia hiyo miujiza ambayo Yesu Kristo mfufuka anaendelea kufanya katika kazi yako. Mshukuru Mungu.
Na kuna wengine walipokuwa wakisikia homilia, kuna wengine walisikia ya kwamba gisi wale waliokuwa wamekata kitumaini juu ya mateso makali, lakini kadiri gisi walivyosikia mashuhuda mbalimbali ambazo Yesu Kristo anaendelea kutenda, Mungu amewajaza na nguvu, hata wataendelea wakiwa na matumaini makubwa, kwa kuwa Yesu atawajaza nguvu aliyojaza wa mitume, nguvu ya Roho Mtakatifu. Mumshukuru Mungu. Na wakati tutakapoendelesha sala zetu mahali pote, mashetani hazitakuwa na nafasi juu yetu. Hii ni neema kubwa ya Mungu, tumshukuru Mungu.
Ulisikia maumivu makali ndani ya kiuno chako, ulipata kitulizo wakati padri alisema tutakiane amani. Mshukuru Mungu kwa sababu Yesu Kristo alikufanyia.
Na kuna wengi kati yetu wale waliokuwa wakiishi bila kufanya kazi, kupitia misa ya leo Mungu amewapa juhudi kubwa. Hata saa hii wengi watapata kazi na hawatadharau hizi kazi na watazitumika na juhudi kubwa. Mshukuru Mungu. Kuna yule aliyekuwa na hoga kale, alikuwa akisikia roho inapiga. Hata wakati alifika mahali hapa uwanjani, pahali patakatifu, alisikia hii hoga, hata hakukuwa na neema ya kuweza kusimulia mahali anapoongea ndani ya kundi ya watu. Mungu amekujaza nguvu na amefukuza hizi zilikuwa mashetani. Umshukuru Mungu.
Sasa padre anazunguka katikati yetu akichukua kionyesho kitakatifu. Yesu Kristo mzima, Yesu Kristo mfufuka anakutembelea mahali ulipo. Fungua mikono, fungua macho yako vizuri, umtazame Yesu Kristo. Anakuja kukusanya mizigo yako yote, magumu yako yote, ayamalize, akupumzishe na abariki maisha yako, afya yako, kazi zako. Mapepo mabaya yote walioleta blockage kwa maisha yako, kwa uponyaji wako, kwa ushindi wako, kwa maendeleo yako, Yesu Kristo anakwenda Angamiza mapepo mabaya haya yote, maadui wako, maadui wa maendeleo yako, Yesu Kristu anakwenda kuangamiza, kuwanyang'anya mamlaka yao yote, silaha zao zote za maangamizi. Unakombolewa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Fungua mikono, sali pamoja nami sala hii, vile kama Simoni Petro alivyojitambua aliposikia kwamba ni Yesu anayekaribia, anayekuwa katikati yetu. Simoni Petro kwa unyenyekevu wote na kwa kufutika kwake alijionyesha kwamba yeye si kitu mbele ya Yesu, na kwa namna hiyo Yesu Kristo akamuinua. Ee Mungu wangu, nasikitika na kujuta sana kwa kukukosea. Ninachukia dhambi zangu zote kwa sababu ya haki yako, lakini zaidi ya yote kwa sababu zinakuchukiza wewe, Mungu wangu, ambaye ni mwema na unastahili upendo wangu wote. Ninaazimia kwa uthabiti wa moyo na kwa msaada wa neema yako kutotenda dhambi tena na kuepuka maeneo yenye ushawishi wa dhambi. Wote pamoja tusali. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu. Kwani kwako
Ufalme, uwezo na utukufu milele.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu,
Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu.
Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu.
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Amen.
Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Kama ilivyokuwa mwanzo na sasa na siku zote na miaka ya milele. Amen.
Bwana Yesu Kristu, mtakatifu wa kweli, wewe uliye na ufunguo wa Daudi, wewe unayefungua na hakuna anayesubutu kufunga, kwa uwezo wa damu yako iliyomwangika Na ahadi yako ya kimungu ya kutufungulia hazina yako njema mbinguni, kutupatia mvua ya nchi yetu kwa wakati wake na kubariki kazi ya mikono yetu. Tunaomba utufungulie yote yaliyofungwa, milango ya fursa za biashara, maendeleo na upendeleo wa kimungu, ongezeko lisilo la kawaida. Watesi wetu na washangazwe na kuongezeka kwetu unakotupatia Bwana. Wale wanaopenda na kulitukuza jina lako takatifu wakusifu wewe pamoja nasi kwa baraka na neema ya Mungu unazotumiminia. Bwana Mungu Mwenyezi, mtumishi wako Daudi kwa uhakikisho na uhakika alisema kuhusu wewe kwamba unalitia giza lake nuru, na kwa wewe aweza kuyaangusha majeshi ya adui walioipiga kambi juu yake, na kwa wewe ataruka kila ukuta na kizuizi. Na yamekuwa yakipanga njama juu ya ustawi wetu na maendeleo yetu katika biashara, ili kwa macho yetu tuwaone wakitawanyika mbele ya uso wako. Neno lako linasema kwa njia moja watatawanyika, kwa njia saba. Kwa njia moja watatushambulia na kwa njia saba watatawanyika. Tunaomba uwatawanye maadui zetu wote wa kibinadamu na wa kiroho na vibaraka vyao. Wewe Mungu unavunja milango ya shaba na kukata mapingu ya chuma. Tunaomba saa hii uvunje mapigo na vizuizi vyote vya kiroho, E Mungu, ili tuweze kuruka kuvunjavunja mitego yote ambayo adui zetu wa kiroho na wa kimwili wameweka katika njia zetu. Mitego yao iwanase, waanguke katika shimo waliotuchimbia. Na upanga wako, e Bwana, upanga wa neno lako, uwavunje vunje na kuwakatakata na kuwaharibu vipande vipande. Tunaita moto, moto wa Mungu, moto wa mbinguni, uwateketeze, uwachome, wafanye kuwa majivu, wasionekane tena, katika jina la Yesu Kristo. Popote ambapo baraka zetu za kufanikiwa katika kazi mbalimbali, katika biashara zetu, katika kazi za mashamba, katika ufugo wetu, katika kazi za shule, mahali zimefungwa, ikiwa baraka zetu ziko katika mbingu za pepo, tunaamuru zifunguke, zifunguke, zifunguke kwa jina la Yesu. Ikiwa baraka zetu zimefichwa katika udongo, chini ya udongo au katika vyombo vya wachawi, tunaamuru vivunjike, vifunguke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninyi waovu wa ulimwengu wa giza, tunawaamuru saa hii kwa jina la Yesu Kristo mfufuka, mutapike, mutapike baraka zetu, msitapike kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo mfufuka. Neno la Mungu linasema hakuna kiumbe kinachoweza kujificha mbali na uso wake. Kwa hiyo popote ambapo baraka zetu za kufanikiwa katika kazi zetu mbalimbali zimefichwa, Tunaamuru malaika watakatifu wa Mungu muzifuatilie, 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 muzifichue, muzifichue, muzifichue na kuzirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu wakati wetu wa kufanikiwa katika kiroho na katika kiuchumi, kibiashara na kimwili, saa zimeenea. Tunatamka kuwa hakuna shambulio lolote la adui wa kiroho na wa kimwili linaloweza kuzuia kile ambacho Bwana Mungu amesema kutuhusu. Bwana Mungu, umetuahidia kwamba hautaharibu uzao wetu. Kwa mwongozo wa kimungu utatuongoza kupanda mbegu yetu kwenye udongo wenye baraka, wenye mboleo takatifu, na tutatoa mavuno mengi kwa utukufu wa Mungu. E nafsi yangu, umfurahie Bwana Mungu, kwa maana wakati wako wa kuzidishwa umeenea, umeenea, umeenea. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Umsifu Bwana. E roho yangu, yote yaliyo ndani mwangu yalisifu jina lake.
Na yote yaliyo ndani mwangu yalisifu jina lake takatifu. Roho yangu umsifu Bwana, wala usisahau mema yake yote.
Sasa kunywa maji ya baraka. Na kama una magonjwa kwa mwili wako, nawa maji ya baraka, kunywa mafuta matakatifu, pakala mafuta matakatifu, onja chumvi ya baraka, ili vyote ambavyo shetani au wachawi au walozi wameweka ndani mwako kwa kukutatiza, kwa kufungia katika laana, mikosi, taabu, magonjwa yasiyopona, Vyote vya shetani viondoke kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo.
Nous venons de monter, mais d'autres sont derrière nous. Beaucoup sont derrière nous. MCA, il faut beaucoup prier pour cela. Il faut beaucoup prier.
Warabashika mara na tadamu damu Yesu atamara na taraba baba baba ura baba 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 Yesu atamara na taraba baba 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 Yesu atamara na taraba baba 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 baba. Warabashika mara na tadamu damu Yesu atamara na taraba baba ura baba baba Yesu Yesu atamara na taraba baba damu damu Yesu atamara na taraba baba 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 Yesu atamara na taraba baba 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 Yesu atamara na damu damu Yesu atamara na taraba baba Yesu atamara na taraba mara na taraba baba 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 Mu butocho botwere omuri na Yesu Kristo we Nazareti, twamamula tuti abaholi bosi abakatuletera makoni, abakatubohera omochibi, abakatubohera omubitsumi, omwitakirwa, abaholesi bali nolubatiso, babatisi bawe omu maghetse wengebe awakasenda omu moyo mubwire wa Yesu Kristo, omu kironda kya moyo mubwire wa Yesu Kristo, baboholawe bangirire obusabuke, banyirawo ku malolo bakolire hano munakihu nabengere omu bwame bw'elubula.
Para.
Ebitsibu byosi ebibabiritusiyiramu omwandu omubi bethuhweko omu maghetse olubatiso lubuyirire, omu maghetse mabuyirire, awo kanisa kabuyirire kakathuha okwithwerya okomweyo, okomubiri n'omu bwingo bwethu bosi. Mu butocho bwathuhere omuri na Yesu Kristo we Nazareti, twamakema emirimu yosi, twamababoha, twamabakathula oko bana b'Omungu n'oko mibiri yabo n'oko bindu byabo byosi, twamabathwalaire omusalaba wa Yesu Kristo e Golgota, abamalaika babwirire abakakolera yekoyo Bikira Maria mutulizaji wenye uchungu, bamabathwale munakachire neryo bawusoma bisando bya Yesu Kristo ko musalaba. Mulenderyaho bwamuli bwa Yesu Kristo eriseketero Yesu Kristo akasasa kasamula baliho n'abaholire isimwasalweyo mute mukatukolako nabe, mute mukatulwalaya kutsiri tuholi olobe.
Enga Yesu. Enga Yesu. Yes.
Twamana ebitsibu byenyu byosi okolina lya Yesu Kristo mulubuka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Omu butoto bwatwere omwana lya Yesu Kristo we Nazareti, twamabirikira olohe lwabamalaika n'ababwirire bosi abakakolera Bikira Maria mtulizaji wenye uchungu, mutsime muhenere esyo sitani syosi emirimu yosi abakola nabe bosi abekulimu nekulimu kikwa mubalonde omu bisando bya Bikira Maria mukanyokanyoka neribatundula okolina lya Yesu Kristo, okolina lya Yesu Kristo we Nazareti.
Yes. Yesu kola. Yesu kola. Yesu kola. Yesu kola. Yesu kola. Yes. Yes. Yesu kola. Yesu kola. Yesu kola. Yesu kola. Enga Yesu. Enga Yesu. Enga Yesu. Ngola Yesu. Enga Yesu.
Fungua kinywa, pumua kwa nguvu sana, kila pepo mchafu iondoke, magonjwa ya kipepo ondoka, mikosi na laana yote ipite kwa hewa, ipite kwa kutapika na kwa njia zozote ambazo Roho Mtakatifu anatuchagulia sahihi kwa kutuponya, kwa kutufungua, kwa kutuokoa. Pumua kwa nguvu, kwa nguvu sana, ongeza, ongeza. Ura baba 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 baba
Kila pepo mchafu sai kwa jina la Yesu. Tunaamuru sai, ondoka na vyakula vyako vya kipepo shetani. Toka sai, tunakuamuru kwa jina la Yesu. Shetani, toka na vyakula vyako, ondoka na sumu zako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Shetani achilia, achilia shetani, shetani achilia, achilia, achilia watoto wa Mungu shetani. Awache, toka ndani mwao, uingie kwa hewa, uingie.
Ndiyo,
Ondoka kabisa, hiyo sio nafasi yenu.
ndiyo,
Mwende chini ya msalaba wa Yesu na mupige magoti kwa jina la Yesu.
ndiyo. Malaika wa Mungu aliyeviringisha jiwe juu ya kaburi la Yesu, shetani unabururwa chini, unabururwa chini sana.
Wawafunge, wawafunge kwa miguu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo, kwa jina la Yesu, achilia shetani, toka shetani juu ya kila kiungo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoka shetani, waache ni watoto wa Mungu, toka juu ya kazi zao kwa jina la Yesu.
Wawafunge mikono na miguu jina la Yesu Kristo. Hurra baba, hurra baba, baba,
Ondoka shetani juu ya nyumba zao, ondoka shetani, pepo unaosababisha vikwazo, ondoka shetani, wewe unaoleta hasira kali, ondoka shetani kwa jina la Yesu, ondoka shetani kwa jina la Yesu. Wewe unaosababisha magonjwa, shetani, ondoka, ondoka shetani, ondoka.
Au nom de Jésus, que tout genou fléchisse, que tout genou au nom de Jésus.
Mungu anawasha hasira, Mungu anawasha hasira juu yako shetani, juu yako shetani, ondoka shetani, moto, moto, moto! Kadiri ulitesa watoto wa Mungu shetani, na unateswa, unateswa kwa jina la Yesu.
Sikiliza Roho Mtakatifu namna anavyotenda ndani mwako saa hii. Sikiliza, funga macho, sikiliza.
Kuna yule anayesikia miguu yake ilikuwa ikifungwa, hata ndugu zako hawawezi wakikutembelea. Mungu sasa amekukufia huruma, na saa hii unasikia sinye kwa miguu yako mbili inafunguliwa, na utaona ya kwamba jinsi ndugu zako watakuwa wakienda kukuangalia. Hii lugha inaisha kwa jina la Yesu.
Uko na maumivu ya mgongo, colonne vertebrale. Saa Yesu Kristu anapapasa colonne vertebrale yako, mafupa ya mgongo anayatengeneza, anayaponya. Umepona kwa jina la Yesu. Ikiwa neno hili linakuelekea, jitikise, usikie namna mgongo wako umekuwa mwepesi.
Kuna kati yetu wale wanaosikia alama juu ya sura embumo. Kuna wale wanaosikia maumivu, ni zile roho chafu ambazo zilikuwa zikichanganyisha jamaa. Watu walikuwa kuwa wenda wazimu kwa kwezi shetani zilikuwa zikikaa ndani ya sura. Mungu amekukufia huruma, amefukuza hizi mashetani. Mtukuze Mungu. Kati yetu kuna wale wanaosikia joto kali, ni Mungu yeye mwenyewe, kwa kuwa ukisoma Ukumbusho kipindi cha 4 mstari 24 inayosema kwamba Mungu ni moto, na mahali Mungu anapokuwa ni moto, wale wanaosikia zile alama Mungu amejionyesha kwenu, anawaponya magonjwa na anaondoa mikosi ndani ya miili yenu. Umtukuze Mungu.
Uko na magonjwa ndani ya kidole kikubwa cha mguu, gros orteil. Unazoea kusikia maumivu makali ndani ya mguu wako katika hicho kidole kikuu, na ungelipata shida Ule ugonjwa ungekupeleka hospitalini, waganga wakate kidole chako. Yesu Kristo amekuonea huruma, ameondoa ugonjwa huo, umepona. Hautapita tena kwa intervention chirurgicale kwa jina la Yesu.
Na ule ujitukuza kwako wewe mwenyewe ulikuwa ukikata mipango yako ya kwenda kanisani au kukata sala. Mungu amefukuza na ile shetani imetoka kwa jina la Yesu.
Baba, uko mwema, ikiwa Baba, uko mwema, ikiwa tumefunguliwa Baba, kwa neema yako, ikiwa tumekombolewa Baba, ni kwa neema yako, ikiwa tumefunguliwa Baba, ni kwa wema wako, ikiwa Baba tumeokolewa Baba, ni kwa neema yako, ikiwa jamaa zafunguliwa Baba, ni kwa neema yako, ikiwa Oh, Baba uko mwema, uko mwema, uko mwema. Mungu wa uwezo, uko mwema, uko mwema. Oh, Mungu wa mamlaka yote, uko mwema, uko mwema. Unayefunga sasa, uko mwema, uko mwema. Tunakushangilia Baba, uko mwema, uko mwema. Tunakuinua Baba, uko
Nakataa shetani na matendo yake yote na furaha zake zote na mazambi yake yote. Munakataa magonjwa yote ya shetani na laana zake zote na mikosi yake yote na mipango yake yote na uchawi wake wote na ulozi wake wote. Mnakataa dhambi, mnampokea Yesu Kristo mwana wa Mungu mzima kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu mpaka uzima wa milele. Katika uwezo wa jina tukufu sana la Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, kwa kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo, kwa msalaba wake mtakatifu, kwa vidonda vyake vitakatifu na kwa damu yake takatifu sana, nawataja kuwa huru na mabaya yote na maovu yote yaliyowazuia kuishi uzima wa Yesu Kristo mfufuka, ili usiku na mchana mtembee katika uhuru wa wana wa Mungu, mkizungukiwa na ukuta wa ukingo wa damu ya Yesu Kristo, ukuta wa ukingo wa moto wa Mungu, moto wa Roho Mtakatifu, mkizungukiwa na jeshi la malaika watakatifu wanaowalinda na kuwakinga katika hatua zenu zote mpaka uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu Kristo awe kwenu, awakinge. Amen. Awe nyuma yenu, awalinde. Amen. Awe mbele yenu, awaongoze. Amen. Awe juu yenu, awabariki. Amen. Awe ndani mwenu, awatunze. Amen. Yeye anaishi na kutawala pamoja na Baba na Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Amen. Daima na milele. Daima na milele. Siku ya Mungu ijayo ni siku kuu ya Yesu Muhurumivu, siku kuu ya Jésus Miséricordieux. Tunaalikwa kuhudhuria misa takatifu tukishukuru Mungu kwa huruma yake juu ya ulimwengu mzima, juu ya kanisa lake, juu ya sisi wote, na tukiomba Mungu atujalie neema hiyo ya kuwa wahurumivu sisi wenyewe kama yeye alivyo mhurumivu, kwa sababu dunia ya leo inajaa na chuki, no pardon, hasira kali, mauaji, vita. Huruma ya Mungu peke yake itatutosha katika shida hiyo. Amen. Tutaomba amani kwa nchi yetu ya Kongo ili Yesu Kristo mhurumivu amwange huruma yake ndani ya watu wote, amani ya kweli iweze kurejeshwa haraka kwa watu wote na kwa maeneo yote. Pia tunataka kuwajulisha kwamba siku ya tano ijayo, juma kesho, semaine prochaine, tunafungua kongamano yetu, yaani evangelisation hapa MCA-Vuhira. Itakuwa siku ya tano, siku ya posho na siku ya Mungu. Kwa hiyo sisi wote tupeleke habari hiyo kwa wajamaa wetu, kwa marafiki na kwa wale wanaokuwa mbali, kusudi tangu siku ya kwanza hii watu waanze safari wakuja kuhudhuria evangelisation kongamano ile siku ya tano, tukijua kwamba kwa mwezi huu wa nne hatukufanya sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu kama kawaida, kwa sababu ilikuwa siku ya tano takatifu. Alafu neema tulizopaswa sota kwa siku hii au kwa mwezi huu, siku ya tano takatifu, tutakuja kuzirécupérer siku ya tano kwa juma ijayo. Amena. Amen. Bwana awe nanyi. Awabarikie Mungu Mwenyezi, Baba.